Crazy Rocket now available on PMBet.
Unaloitazama hapo ni gari ambalo yupo rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said Ali, na hapa ni nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa, na hapa ni getini, na hawa ni mashabiki wa Young Africans ambao walikuwa wakisubiri kusikia kile ambacho rais wao amekwenda kukiwasilisha, ambao wito ambao walitikia kutoka kwa waziri mwenye dhamana ya michezo. Na hapa nje president yupo hapa.
Mambo
Dakika moja tu viongozi, kimoja tuwasalimie tuondoke.
Waandishi,
Tuzungumze kimoja tuzungumze. Wasalimie ondoke. Wasalimie.
Msizungumze kauli yoyote, wasalimie tuondoke.
Anashuka nazungumza.
Ngoja.
Sasa hapo mtamuumiza.
Salamu alaikum, salamu alaikum.
Wa alaikum salaam baba.
Mko salama?
Tuko salama. Wananchi, wananchi. Tutulie kidogo. Tutulie kidogo, tutulie. Tutulie.
Godie.
Wanakomba ushuke wapate content ya wengine. Hapo juu. Rais, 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 rais.
Naam, huyo ni rais. Naam, ni rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said Ali.
Hii sio media, hii sio media. Wananchi. Tuko sawa?
Tuko sawa.
Nyie mlituchagua kuisimamia Yanga, si ndio?
Ndio.
Asante.
Huyu ni rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said Ali, na ni neno moja tu ambalo ameweza kutoa kwa mashabiki wa Young Africans ambao wapo hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa na kusema kwamba wao wamewachagua kuwasimamia, na hicho ndicho ambacho alichoweza kuzungumza. Na kauli ama kile ambacho kinasikika kwa mashabiki ni kauli moja tu ya kusema kwamba hawachezi, hawachezi, wakiendelea kushinikiza kile ambacho wamekuwa na msimamo wake. Na kama ambavyo unaona kule rais wa klabu ya Young Africans akiwa anaondoka hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na mashabiki wakiendelea kumsindikiza na wakiendelea kusema kwamba hawachezi, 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 na hicho ndicho ambacho kinasikika hapa kama ambavyo unaweza kushuhudia. Na hivi ndivyo ambavyo kiongozi ama rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said Ali anaondoka baada ya kile ambacho walikuja kukiwasilisha hapa pamoja na Wizara ya Michezo kuja kusikiza kile ambacho waliweza kuwaitia, na kauli yake ni moja tu kwamba wao kama mashabiki wamewachagua kuendelea ama kuisimamia klabu hii, na hivyo ndivyo ambavyo aliweza kuzungumza na akaweza kuondoka hapa, huku mashabiki wao wakisema kwamba hawachezi, hawachezi, hawachezi. Endelea kufuatilia PMTV kwa update zaidi. Mimi naitwa Muhsin Kimonjo, nyuma kamera ni Peter ama Petro Mzigo.